Nikaona hapa hamna msaada, hapa nirudi tena mtaani. Nilipofika mtaani, kutokana na maisha kuwa magumu, sikuwa na hela na mimi nikasema, nikaona watu wanafanya kazi ya kokota makopo, chupa hizi, maplastiki, nailoni. Sasa kipindi kile ilikuwepo nawaona yani ni watu ambao watu wazima kidogo, yani umri mimi umenizidi. Nikawa kwanza nataka nijue zinaenda wapi, maana nilikuwa nasikia tu hela, hiyo biashara ni hela, zinaenda wapi? Nikapata sehemu ambapo zinapelekwa, nikauliza bei, waliniambia kipindi kile ilikuwa nauza shilingi 500 kilo moja ya kopo. Nikasema kama mimi siwezi nikashinda njaa, wakati kama kuna kazi naweza nikafanya. Alafu ukiangalia kwa vijana wengine ambao walionizidi umri, ulikuwa ukimwomba msaada ni wanaume wenzangu, ila wao wanataka kutumia ukugeuze kuwa kama mwanamke ndo akupe msaada. Nikasema mimi siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe nishalelewa kwenye mazingira maadili kidogo ya dini. Nikasema siwezi nikafanya hiki kitu, acha tu nipambane na hii, nikipata kilo moja kilo mbili najua nitakula. Nikaanza kokota makopo mtaani. Alikuwa vijana, yani kwa umri wangu watoto ni wa, yani sio wengi, yani kwa wengi ni watu kidogo umri umeenda. Kwa ananishangaa, kwa nini unafanya hii kazi? Kwa nini unafanya? Nikaokota makopo. Sasa kuna mtu akanambia, hii kazi ya makopo utafanya hii kazi alafu iache, maana utakuja kuwa chizi. Umeona wanaokota makopo? Kwa sababu wengi walikuwa ni wale mateja wanaotumia unga, afu mtu namkuta kachafuka, mwingine anaongea mwenyewe. Uifanye kwa muda uiache, ndo alivyoniambia. Sasa mimi nikaona ile inawezekana ikawa kweli, mbona watu wapo hivi? Akaniambia jihusishe na biashara ya mifuko. Mifuko wakati huo mifuko ya lambo inauzwa. Kweli nikapata kamtaji. Wakati huo bado nalala nje, sina kwa kulala. Nikaingia kwenye biashara ya mifuko, lakini huko hitaji langu bado natafuta mtu wa kunisomesha. Sio kwamba niliishia hapo ndoto zangu. Sasa katika biashara ya mfuko, umri wangu mdogo ilikuwa purukushani nyingi kwa sokoni. Kaona hapa bado inanitesa biashara, siwezi. Sababu ilikuwa naweza nikala sasa hadi mtaji wenyewe nikaa na utumia kwa kula. Yaani nitauza mifuko michache leo, kesho michache, wakati wenzangu wanaweza kuuza pakti kibao, mimi pakti moja ilikuwa ngumu kuimaliza. Nikaona hapa sasa niendelee tu kumtafuta mtu wa kunisomesha, maana siku zitaenda. Nikaenda tena sehemu nyingine, nikahangaika kama kanisa, nikabahatika tena sehemu nyingine. Sasa siku hiyo ilo wazo sikuwa nalo peke yangu. Ilo wazo mimi nilikuwepo na watoto wengine ambao tulikuwa tunafahamiana fahamiana nao, walikuwa ni wageni wageni mkoani pale. Tukajiunga, tulikuwa kama wanne, tukaenda kutafuta eneo. Tukabahatika tukapokelewa na kanisa moja. Hiyo sasa tulipokelewa sio kwa mtu binafsi, kanisa. Wakatutangaza pale kanisani, watu wa kutoa msaada waliamua, mtu mwenye nacho alijitolea. Wao wakasema kuna mama mmoja alijitolea akasema na nyumba ambayo haikaliwi na watu, naona vijana wangeenda kuishi hapo, bado tutajua tuwapeleke wapi. Kweli wakatuchukua wakatupeleka hapo. Baadaye siku zinavyozidi kwenda, yani kwa tunaenda kanisani tunapewa mafundisho ya dini, baadaye unaulizwa unachohitaji wewe ni nini. Mimi hitaji yangu kubwa ndikomaa kwenye kusoma tu. Mimi bwana nataka nisome. Mimi nataka nisome. Na madaftari yalikuwa nishapoteza, ila nilikuwa ukiniuliza maswali naweza kuyajibu yale ya form 1, baadhi ndio yasoma. Yaani kweli watu wakisema, huyu kweli anahitajika asome. Huyu atahitajika asome. Tukakaa kwa muda kwenye ile nyumba ambayo kwa mtu alijitolea. Baadaye kanisa likasema sasa